Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Asbahna wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. Kama wiki mbili zilizopita tumekuwa tukizungumzia swala zima la uzinifu, tukabainisha madhara ya tendo hilo na pia hukumu ya watu ambao wanaishi bila kuoana, kisha baadaye inapokaribia kama Ramadhani hivi, basi ndoa hizo zinakuwa zinafunganishwa. Na pia tukabainisha sababu zinazopelekea mtu kuwa na yani kuingia katika swala la uzinzi, uzinifu. Sasa leo nitazungumzia miongoni mwa sababu ambazo zilizopelekea watu kuingia katika swala la uzinzi ni watu kutooa. Nitazungumzia swala hilo. Mtu anaishi hana mahesabu ya kuoa, labda ni kijana au ni mtu wa makamu, mke wake alikufa labda, au aliachana na mkewe, kwa hiyo anaamua kuishi na labda akielezewa swala la kuoa hataki kusikia hilo. Wakati katika mafundisho ya dini ya Kiislamu inafundisha na inahamasisha watu kuoa. Hakuna swala la kubaki bachela. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Hili swala la kuoa ni katika sunna yangu, ndiyo desturi yangu. Faman raghiba an sunnati, yule ambaye hataki kuoa akaamua mimi fadhali nibaki hivi hivi mpaka nife. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema falaisa minni, huyo sio katika mimi. Falaisa minni, huyo sio katika mimi, hayumo katika nyenendo zangu wala katika desturi yangu. Maana ya neno sio katika mimi, wengine wasema sio Muislamu huyo, ya kwamba Muislamu hana tabia hiyo. Na ndio maana katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la tabattul fil Islam, hakuna usista wala ufadha katika Uislamu. Ufadha ni mwanamume kukaa hataki kuoa, na usista ni mwanamke kubaki mwali hataki kuolewa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la tabatulu fil Islam, ibaki katika hizo dini nyingine, lakini katika Uislamu hakuna. Lakini kwa bahati mbaya leo wapo Waislamu labda ni wanawake wameamua kubaki hivyo hivyo, hawataki kuolewa. Ikiwa ni kijana, ikiwa ni mzee, aamua aishi maisha hayo hayo, na labda ukimuuliza anatoa sababu ambazo sio za kimsingi. Sasa sijui ni kwa kuwa hajafahamu faida ya kuoa. Kwanza nitaanza kutaja fawaidu zawaji bil ikhtisar. Wacha nianze kutaja faida za kuoa kwa ufupi. Yaani huku kuoa kuna faida kubwa. Huenda labda mtu anaona kuoa hakuna faida, lakini kuna faida moja kubwa.
Miongoni mwa fawaidu zawaji, miongoni mwa faida za kuoa, al-istiqrar, unapata utulivu. Mtu aliyeoa, mtu anapooa anatulia. Kwa nini? Hizi fujo mnazoziona zote hizi, purukushani za ujana ujana, usichana mwingi, anapoingia katika ndoa basi zile purukushani huwa zaisha. Unapomuona kijana anasumbua sumbua sana, ana michapuko mingi, msubiri siku ile ataoa, utamuona ile michapuko imetulia. Ikiwa naye ni msichana ana michapuko mingi, huku na huku asikii, kiguna njia kila mara, subiri siku ile ataoa, ataolewa, utamuona ametulia sasa. Akishapachikwa mimba basi anatulia. Ndio maana wakasema kuoa huwa kunamfanya mtu ile damu ya kwenda haraka inatulia. Si Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema litaskunu, ili mpate utulivu. La pili, tahassunu min wuqu'i fi zina wal fawahish, kule kuoa kuna kulinda wewe kutokamana na kutoingia katika uzinifu au mambo ya boyfriend girlfriend. Mara nyingi boyfriend girlfriend utapata ni watu ambao hawajaingia katika swala la kuoa, lakini anapoingia katika hadhira au himaya ya ndoa, basi haya huwa yanapunguka. Uzinzi mwingi unapatikana nje ya ndoa. Hatusemi ndani ya ndoa hakuna uzinifu, upo, lakini aghlabu huwa ni vijana wanajiingiza katika swala la uzinzi kwa sababu hawajaingia katika ndoa. Kwa hiyo kule kuoa kuna kulinda wewe usiingie katika uzinifu na mambo machafu. Lengine, faida nyingine ni aghadhu lilbasar, kule kuoa kuna kustiri wewe na macho. Mara nyingi wanao tazama tazama vitu visivyofaa, filamu za uchafu, mara nyingi ni wale vijana vijana. Lakini mtu anapoingia katika kuoa, basi angalau huwa kunapunguka. Wajua Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani sema ya ayyuhalladhina amanu wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, ewe Muhammad, waambie wafuasi wako wahifadhi macho yao, wafunge macho yao. Kufunga macho kunapatikana katika kuoa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aghaddu ya mashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar, aliye na uwezo wa kuoa aoe, hakika huko kuoa aghaddu lilbasar, kunafunga macho, kunapunguza hiyo kasi ya kutazama tazama. Mara nyingi walio na jicho la kutazama sana utapata ni wale ambao wako nje ya ndoa, lakini walio ndani ya ndoa watazama, lakini si sana hivyo. Faida nyingine anayoipata mwenye aliye katika ndoa, ikhraju lmau shahwa ma qad yadhurru ihtibasuhu, anapata nafasi ya kutoa maji ya shahawa mwilini ambayo kwa kawaida endapo yatabakia humo yatamletea madhara katika hali ya kiafya. Tafiti zinaonyesha watu waliooa walio katika ndoa wako tofauti na watu ambao hawajaolewa au hawajaoa. Tulikwisha eleza kule, ni rahisi sana kumjua huyu hajaoa.
Na ni rahisi sana kumjua huyu ameoa kutokamana na kuzungumza kwake, kutembea kwake. Lakini sasa ambao wamekaa hawaoi wala hawaolewi, haya maji yanabakia mwilini, baadaye yanaleta madhara fulani na tabia fulani ambayo tulikwisha eleza kule. Mara nyingi mwanamke ambaye hajaolewa, kathiratul ghadab, tulieleza, huwa hana hasira hasira, ana mwamko wa hasira, kathratu dhahik, acheka cheka sana, na pia marina, haiko soft, yani yuko mgumu mgumu, sauti yake pia haijalainika. Tulikwisha eleza ni kwa nini mwanamke aliyeolewa viungo vyake viko laini, sauti yake iko laini, amelegea, vitu kama hivi tumekwisha eleza tulipokuwa tunataja swala zima la uzinzi. Lengine, ijadu nasli, kule kuoa kunachangia ongezeko la wanadamu, watu wanaoana, wanazaana, watu wanakuwa wengi. Faida hiyo. Faida nyingine ya kuoa, ikmalu ladhatul hubbi baina arrajuli wal mar'a, ndiko kunapatikana makamilifu ya mapenzi kati ya mwanamme na mwanamke. Mwanamme na mwanamke wanapopendana, basi ili penzi lao likamilike ni wao kuoana. Lakini hata hivyo, faida nyingine, ataawunu fi tarbiya, kusaidiana katika kulea. Wewe usipotaka kuoa au labda ulioa ukazaa watoto na ni wadogo, labda mke akafa. Sasa hao watoto mtasaidiana vipi? Utawalea vipi? Wakati kulea kunahitajika uwepo wa wawili. Kwa hiyo utapata mtu anaoa akijua, acha nioe, hao watoto watatabika sana, wacha niwatafutie mama. Lingine, istifadatu bil aulad inda alkibar biduai, ni ile hali ya kufaidika na watoto. Kwanza hili linahamasisha swala la wajua, wanazuoni wasema mtu inatakiwa aoe mapema. Sasa hapa wasema miongoni mwa faida za kuoa, ili ufaidike na wale watoto. Leo wapo wazazi wanafaidika pakubwa kwa watoto wao waliowazaa mapema. Wacha wale wanaochelewa kuoa kisha wamezeeka, vitoto bado wanavyo vidogo, bado wanamtegemea. Lakini leo wapo wazazi wanapata michango mikubwa sana. Wanaposhikika mtoto huyo anatuma pesa, mara ashamsaidia kwa hili. Sasa faida hii anaipata yule aliyeoa mapema akazaa mapema. Isiyo yeye ni mtu wa miaka labda miaka 60, mtoto wako wa kwanza ana miaka sijui 10, sijui 10 na ngapi. Sasa la yastafidu bihadha alwalad, mumkin huenda labda asifaidike na huyu mtoto. Lakini mbali na hilo, Uislamu unaeleza ili ufaidike na wale watoto ni kwamba mtoto anaweza akakuombea dua. Sasa wewe kama hutaki kuoa, utapata wapi mtoto wa kuombea dua baada ya kufa? Kwa hiyo pana haja mtu kuoa. Na pia baqau dhikr, unapopata watoto umeacha fotokopi hiyo na utajo wako, ukifa mtoto wa nani? Wa fulani. Lakini kama hukuoa na kutopata watoto, wewe ukifa unasaulika baada ya siku 3 tu, hakuna fotokopi ulioiacha. Kwa ni miongoni mwa faida za wewe kuwa na watoto. Na pia litaalifi shuubi wa taawun, kufungamanisha makabila mbalimbali kwa pamoja. Jamii hii inaoa, Mkikuyu anaolewa na Mdigo. Kwa hiyo mataifa yale yanawiana na kunapatikana ataawun, kusaidiana. Unapopatwa na hali ya kidharura, anakuja fulani na fulani na fulani, kwa sababu ulifungamanisha makabila yale.
Faida nyingine, sababu lilghina, ni sababu ya kuwa na maendeleo. Hii ni siri moja. Unapotaka mafanikio, ingia katika ndoa. Mafanikio makubwa yanapatikana katika ndoa. Wasema waliotajirika walitajirika ndani ya ndoa ni wachache sana, ni wachache sana ambao labda walitajirika nje ya ndoa. Ujio wa mke pale nyumbani huenda ndio unafungukiwa kimaisha. Na hii ndio kauli ya Allah katika Qur'ani, ameeleza hivyo, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Oeni, wa ankihul ayama, oeni wanawake ambao wamekwisha olewa, labda waliachwa. Ayim ni mwanamke aliyetalikiwa akaachwa, au labda aliyefelewa katika vijakazi vyenu. In yakunu fuqara, ikiwa mnaogopea umaskini, mimi bana maskini siwezi kuoa, basi oeni, Allah atakukwasisheni, Allah atakutajirisha, atakufungulia milango ya riziki. Kwa hivyo haimaanishi kule kuoa basi umefanya milango ya riziki imekuwa midogo, huenda ndio sasa unafungukiwa. Hizi ni baadhi tu ya faida za kuoa, lakini hata hivyo kuna madhara ya kutooa. Nitataja pia baadhi ya madhara ya kutooa, ima mapema au wewe hutaki kuoa. Tafiti zimeonyesha ya kwamba wale wasiotaka kuoa au kuolewa, mara nyingi miongoni mwa madhara watakayoyapata, wuquu fi alaqati ghaira shar'iyya, watajikuta wameingia katika mahusiano ambayo si ya halali. Unaona hilo la kwanza. Ni rahisi sana kuingia katika uzinzi, ni rahisi sana kuingia katika mapenzi ya nje ya ndoa. Kwa sababu gani? Haoi. Kwa hivyo huyu yuko katika hali ya hatari ya kujikuta ameingia katika uzinzi. La pili, hubu adatu sirriya, kupenda tabia ya masturbation, yani kujamiana kwa mikono yako. Kuna watu wafanya ponyeto, yaitwa ponyeto. Mara nyingi wanaofanya ponyeto hili ni watu ambao hawaoi. Kwa hiyo maji yamejaa mwilini, wanaona wamalize hisia zao kwa mikono yao. Na hili madaktari wameeleza lina hatari. Wacha afurahikie kwa hilo neno, hilo jambo, lakini lina hatari katika mustakbali wake. Dhufu albasar, macho yake yataisha nguvu. Wa dhufu dhakira, na pia upeo wake wa memory yake itadhoofeka ya akili, ufahamu wake utashuka, kushika kwake jambo kutateremka. Mbali na madhara mengine ya adamu lintisab, ume wake utakuwa unakataa kusimama wakati mwingine atakapotaka kuoa, au inaweza ikamsababishia alana, ugumba. Mambo kama haya, iwe ni kwa mwanamke iwe ni kwa mwanamume. Kwa hivyo mambo yanayoingiza watu katika ponyeto hizo ni kwa sababu ya kutooa, kwa sababu madhara yanamfuata. Lengine tarajuu raghbatul jinsiya bitaqaddum al-umr, ya kwamba yule anayechelewa kuoa au hataki kuoa, basi ajue kadiri vile siku zinajongea, basi hamu ya tendo la ndoa pia nalo linapungua. Wajua hamu ya maingiliano kadiri vile siku zaenda huwa inaenda ikipungua. Sasa wewe umefikia, umezeeka, sasa ndio wataka kuoa, Lile tendo la ndoa la maingiliano huwa linapungua. Kwa hiyo ni moja hapo pia ya madhara. Lengine al-ightisab, ubakaji. Mara nyingi wanaobaka ni hawa ambao wamekaa hawataki kuoa. Kwa miongoni mwa madhara ya kutooa, kathratul ightisab. Huyu kabaka huyu, huyu amebakwa, amefanya hivi, mambo kama haya. Ni kwa nini? Kwa sababu haingii katika mtandao wa kuoa. Na pia kathratul unusa linachangia usingo unakuwa mwingi, wanawake wanakaa wanakosa waume wa kuoa kwa sababu waume wenyewe hawataki kuoa. Kwa hiyo inabidi wanawake wanakuwa wamekaa wengi hawana waume, na badala yake inabidi sasa wanafanya mambo yasiyohimidiwa mwisho wake. Na pia miongoni mwa madhara ya kutooa, fuqdanul istiqrari, utakosa utulivu. Kama vile tulivyokwisha eleza, kule kuoa kunaleta utulivu. Sasa kama hukuoa umebaki hivyo, basi ndio maana unakuwa mtu ambaye una usumbufu mwingi. Tafiti inaonyesha ya kwamba wale waliooa au farusiha, wana afya nzuri zaidi kuliko ambao hawajaoa. Hii ni tafiti imeelezwa na watafiti mbalimbali. Ilifanywa sensa ya kuangaliwa, wakapatikana watu waliooa ndio wana afya nzuri zaidi ikilinganishwa na mtu ambaye amekaa yeye hataki kuoa. Hii ni kutokamana na matokeo mengi walieleza na malimbiko mengi yaliyobakia ndani ya mwili. Wanakula vyakula lakini havitoki, matokeo yake wanakuwa na maradhi. Na pia wasema qillatul umri, ilifanywa utafiti ikapatikana watu wanaokufa haraka mapema ni mabachela, watu ambao hawaoi, ikilinganishwa na watu ambao wako katika ndoa. Inistaqarru, ikiwa watakuwa wana utulivu katika zile ndoa, basi wanaweza kuishi sana, ikilinganishwa na watu ambao wako nje ya ndoa. Na pia kwa upande wa mwanamke, anapochelewa kuolewa, anakaa muda mrefu, ima hataki au baadaye amechelewa ndio anaolewa, basi kuzaa kwake kutakuwa kuzaa kwa shida. Lianna a'dha'aha la takun marinan, tafiti inaonyesha kwamba viungo vyake vya uzazi pale huwa vimekakamaa, kwa hiyo hupata shida kubwa wakati wa kujifungua, na hata wakati mwingine mimba zinatoka zinaavika, au hata mtoto anakufa kutokamana na kuchelewa kwake kuolewa. Na pia anaweza akazaa watoto madhaifu wasiokuwa na afya na madhara mengineyo. Haya ni baadhi ya madhara ya mtu kutooa mapema au kukataa yeye kuoa. Haya, tumalizie kutaja asbabu firaru ani ziwaji au taakhuru ziwaji. Sasa ni kwa nini mtu hataki kuoa? Ni kwa nini mtu anachelewa kuoa? Kuna sababu wanazuoni wamezieleza. Zipo sababu zinazomfanya mtu kutooa au kutoolewa au kuchelewa kuoa. Sababu miongoni mwa sababu, sababu ya kwanza, khaufu an masuliyati ziwaji. Kuna mwingine huyu hapa hataki kuoa, akiona kuoa kuna majukumu. Sasa anahofia majukumu ya ndoa. Mimi nikioa basi nitahitajika nifanye hivi, sijui niwe hii ninunue hii. Kwa hivyo anaona afadhali abakie hivyo. Kwa hivyo yeye hataki kuoa akikwepa majukumu ya ndoa. Wakati mwingine naye hataki kuoa bistimrari fi zina, ili aendelee kuzini. Wapo wanawake wako madanguroni kule, kazi yao wanajiuza, hawana fikra ya kuolewa, sababu wanajua akiolewa ni kama amefungwa. Sasa afadhali abaki hivyo hivyo ili aendelee kufanya biashara yake ile.
Mmoja alikuwa anaulizwa, kwa nini bana wewe siolewe? Akasema mimi katika hii kazi, eti hiyo kazi anayoifanya kwa siku anaweka shilingi 1,000. Akishatoa matumizi yake kwa siku anaweka shilingi 1,000. 1,000 katika mwezi mzima ni 30,000 hizo. Sasa asema nikiolewa nitazipata wapi hizi? Asema akijiuza anapata zaidi ya 1,000. Kwa hiyo akishatoa matumizi yake anabaki na 1,000 anaweka. Kazi yake anaifanya usiku. Kwa hivyo usiku unamuingizia pesa, alafu mchana anaenda kazini. Sasa asema nikiolewa, je, nitapata hizi? Kwa hiyo wapo watu hawataki kuolewa, wanawake hawa, kwa sababu ili apate nafasi ya kuendelea kufanya uzinzi. Sababu nyingine, wujudul muanat aanahu fi ziwaji alawwal. Kuna wengine wameamua kutooa au kutolewa kwa sababu ya matatizo aliyoyapata katika ndoa ya kwanza, akaona ndoa zote ni ndoano. Kwa hiyo mwanamke asema, mimi siolewi tena kamwe, sitaki. Kama ndoa ni hivyo, afadhali ibaki hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa sababu ya matatizo ya ndoa ya kwanza, basi inampelekea yeye anaamua tu kubakia kutoolewa au kutooa. Wapo watu wako hivyo, walipata shida katika ndoa ya kwanza, kwa hiyo akaamua yeye asiolewe wala asioe. Lingine linalowafanya watu kutooa, kathratul muhuri, mahari kupandishwa juu. Leo ukimsimamisha kijana, bana, mbona umefikisha umri huu, mbona hutaki? Bana, mahari, wazee hawataki kupunguza mahari. Kwa hiyo inabidi watu wanakaa tu, labda binti naye atakapolewa, lakini mahari iko juu. Sasa hili limewafanya wengine pia swala la ndoa wameliweka kando, wanafanya kazi zao, hawashughuliki na mambo ya kuoa wala kuolewa. Lingine, irtifau mustawa al-aish, ni maisha kuwa magumu. Unajua tumewekeana nadharia ya kwamba bana, kuoa mpaka ujipange mambo mengi nini, si mpaka uwe na nyumba, mpaka uwe na hili na hili. Sasa kutokamana na hilo, mtu anaogopa kuoa akiona hali ya maisha sahihi, ikiwa mimi mwenyewe nashindwa kujilisha, seuze au sembuse huyo mke itakuwaje? Na hii ni nadharia potofu, iko kinyume kabisa na dini, kwani wewe ndio razak, wewe ndio unayetoa riziki, umechukua jukumu la Mungu. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, Allah asema kila mmoja nimemganyia riziki yake, isipokuwa mume. Allah umrahisishie ile riziki ya mke, Allah huiweka katika mikono ya yule mume, akajikuta anafungukiwa. Kumbe kufungukiwa kwake ni kwa sababu ya uwepo wa yule mwanamke pale nyumbani. Kwa hivyo wengine hawaoi kwa kigezo ya kwamba maisha bana yamekuwa juu sana. Wengine kathratul ishtighali imma bidirasa au bilamal. Wengine hawaoi au hawaolewi kwa kisingizio eti yuko busy au ami bana anaendelea kusoma. Wapo mabinti wataka kuolewa, bana mpaka amalize kusoma. Kwa hiyo yeye anabaki kazi ni ima kufanya kazi zake au labda anasoma na mambo mengi. Sasa inampelekea yeye anaamua hataki kuoa eti kwa kuwa yeye yuko busy na kazi, yuko busy na masomo. Sababu nyingine inayopelekea watu kutooa au kutooana, al-adlu, rafdhu awliya azawj au azawja, rajul au almar'a. Al-adlu ni ile hali ya familia kumzuia binti asiolewe, eti labda huyo unayemleta hafai au labda hakuna sababu, basi binti anabaki nyumbani tu, waposaji wanakuja wakienda. Nini al-adlu? Imekatazwa katika dini.
Allah amekemea vikali ndani ya Qur'ani swala la wazazi kumzuia binti asiolewe kwa kisingizio ambacho hakina sababu ya msingi katika dini. Wala ta'dhuluhunna, wala msiwazuie pindi wanapotaka kuolewa. Ni aya hii katika surati Nisa. Sasa kuna tokezea wajomba wanamzuia, hakuna sijui na wanazuia. Kwa nini? Yule bana hatufai, kabila fulani yule hana kazi. Wakati dini imetuwekea tuangalie nini kwa yule kijana anayekuja, kwa yule binti anayetaka kuolewa, tuangalie kitu gani? Tuangalie mali, tuangalie elimu, tuangalie ibada, tuangalie kanzu, tuangalie ndevu, tuangalie nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha jaakum man tardawna dinahu wa khulqahu wa amanatahu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatan fil ardi wa fasadun adhim. Atakapokujieni kijana ikawa ana sifa hizi tatu, tardawna dinahu, dini yake iko sawa, wa khulqahu, na tabia yake iko sawa, wa amanatahu, na ana uaminifu, fazawijuhu, msiangalie lengine, mwozesheni, mwozesheni. Illa tafalu, msipofanya hivyo mtasababisha fitna na uharibifu katika dunia. Sasa leo kutokamana na uwepo wa wazazi, baadhi yao wamekuwa ni kikwazo. Imebidi sasa binti amebaki, wamekuja mpaka sasa hawaji tena, anabaki. Ndio maana Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, sahaba huyo, alikuwa akisema zawiju auladakum, fanyeni haraka, fanyeni haraka kuwaozesha mabinti zenu na vijana wenu. La tahmilu athamahum, msije mkabeba madhambi yao. Wewe mzazi usije ukabeba madhambi yao utakapokuwa umewazuia ya kwamba wasioe wala wasiolewe, kisha baadaye ikapatikana wamezidi. Sasa unabebeshwa madhambi hayo. Kwa kauli ya Umar, msije mkajibebea madhambi yao, kwa sababu watakapoenda sasa kuzidi kule, wewe kama mzazi uliyeshiriki katika swala zima la kuzuia unafungu katika hayo madhambi. Kwa hivyo wapo watu leo, mabinti labda vijana hawaoi wala haolewi kwa sababu wazazi ni wakali, wamewazuia wao wasioe wala wasiolewe. La pia sababu nyingine inayopelekea watu kuchelewa kuoa ni ile hali bahthan an shariki alhaya munasib au dhu mali, ni ile hali ya mtu kuchagua chagua sana, mwisho sasa muda umeisha, akiletewa huyo hastaki lile, yeye amekaa muda mrefu, mama anajua kuoa kwataka uangalifu sana. Kwa hivyo yeye umri waenda, akwambia bado natafuta, sijapata mimi bana, sijaona wa kuoa. Kwa hiyo amekaa hivyo kwa kigezo eti hajaona wa kuoa. Na ikiwa ni binti naye amekaa anasubiri yule wa mali, ana kazi gani? Mimi bado sijapata wa kunioa. Kwa hiyo naye anasubiri dhumali, yule aliye na gari, sijui ana nyumba, sijui ana kazi fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta sasa amekosa. Ya kuchagua chagua kwingi, mwisho huishia kwa koroma. Kwa hivyo swala hili la kukaa muda mrefu, wewe unasema mpaka saa hii sijaoa, sijapata, basi kutakuchelewesha wewe kuoa, na badala yake utajikuta unaingia katika njia ambayo haifai. Lingine linalosababisha mtu kukataa kuolewa au kuoa au kubaki hivyo hivyo, hili ni katika mtazamo wa watu wengine. Ujudu jinnul ashik, ni uwepo ndani ya mwili wake aina fulani ya jini aliyepewa jini ashik. Jini ashik, kuna jini huyo aitwa jini ashiki, Jini mapenzi. Anapomvaa mtu na kumwingilia, basi haolewi huyu, kwani jini huyu humfanya ndiye mpenzi wake. Ikiwa ni mwanamke akapatana na jini hili, basi jini hili linatengeza mazingira ya kufanya huyu mwanamke asiolewe kamwe. Kwa mwanamke yule atakuwa akilala anaota anafanya mapenzi ndani ya ndoa, anaota anaolewa, anaota anazaa, anaota ananyonyesha, anaota amepelekwa chini ya bahari kule, analishwa vyakula, anapika. Yaani yeye anaota mambo ya kwamba anamhudumia mwanamke wakati hajaolewa. Kwa hivyo ni ishara ya uwepo wa jini. Jini huyu huwa ni mkali sana, na mhusika wa jini huyu mwanamke, ikiwa ni mwanamke anakuwa mkali, akisikia swala la kuoa tu basi yartaish wa yartaid, anaingiwa na uoga, na hata anaweza hata akazimia akisikia amekuja poso, na anakasirika sana. Ikiwa mmekaa naye kunapigwa story pale labda za mapenzi, huyo utamwona anaondoka, hataki kusikia swala la kuolewa. Mtu huyu, mwanamke huyu huwa yuko katika mazingira magumu sana, na kumtoa huko ni kazi, ni vita vya kati ya yule anayetaka kuoa. Kuna visa vingi tu vya matokeo ya jini huyu, sina muda wa kuvitaja. Kwa hivyo huenda mwanamke au mwanamume ukampata anaishi tu mwenyewe anachapa kazi, kumbe kuna kijini kinamwijia usiku, anafanya naye mapenzi, anaishi. Kwa hivyo hana hamu tena. Na bahati mbaya jini huyu anapoingia ndani ya mwili huwa anatoa hamu. Ikiwa ni mwanamume anamtolea hamu ya kupenda wanawake, yaani wanawake anaona kama vitakataka tu hivi. Ikiwa ni mwanamke naye hataki, anawachukia wanaume. Jini huyu hutengeza mazingira hayo. Kwa hiyo msije mkawalaumu watu wengine, mbona huoi? Yeye mwenyewe labda hasijitambue, kumbe maskini ni yule jini. Lingine la mwisho linalokuwa linachangia labda mtu kutooa au kutolewa ni sihru rabtu, uchawi wa kufungwa. Uchawi wa kufungwa. Wapo watu wamefungwa wasioe, wanawake wengine wamefungwa wasiolewe. Utapata pia la kustaajabisha, wazazi wanaweza wakachangia kumfunga binti yao asiolewe, wakitaka ile swala la chuma ulete, wewe fanya kazi, ukileta pesa nyumbani. Wakiona huyu akiolewa na ana kazi, pesa zote zitaishia kwa mume. Au wanamfunga kijana wao asioe, sababu wakiona akioa pesa zote zitakuwa zaishia kwa mke. Kwa hivyo huyu awe anafanya kazi tu akiwa na fikira kwa wazazi. Kwa hiyo utampata kijana ana kazi nzuri, lakini hajaoa, pesa zaenda kwa wazazi, zaenda kwa wazazi. Wazazi kumbe walimfunga. Sasa kuna uchawi unaitwa sihru rabt, uchawi wa kufungwa. Kuna watu waliwafunga watoto wao wakidhani kwamba wanawafunga kwa nia njema, bana, huyu tunamfunga ili asiingie katika mambo ya uzinzi, asiende kuzini, atatuletea aibu. Hivyo maskini yule binti akiwa bado mdogo achukuliwa na wazazi wake, anapelekwa kwa mganga. Mganga, bana, tumekuletea huyu binti, sasa tunahofia asije akatuletea aibu katika familia yetu ya kutuletea vitoto vya nje ya ndoa. Tunaomba umfunge asiwe na mambo ya kupenda wanaume. Kwa hiyo ukiangalia kana kwamba wana nia nzuri. Kwa hiyo mganga, kuna mambo fulani sitaki kuyataja, anayafanya yule mganga hapo. Yule binti anaambiwa ruka, anaruka, sijui fanya hivi, anaambiwa alete hedhi ile ya kwanza. Yaani siku ile yule binti anapopata hedhi ile ya kwanza, siku ile amevunja ungo, amepata hedhi ile ya kwanza, ile inachukuliwa inawekwa sehemu fulani. Basi binti akishakuwa mkubwa, yeye anakuwa hana hamu kabisa, hataki kusikia, hata vijana hataki kuzungumza nao.
Sasa baadaye labda sasa ndio wataka umfungue, wanarudi kwa mganga, mara wapate mganga alikwishakufa. Kile kifaa cha uchawi hakijulikani kilizikwa wapi, sababu mpaka kiende kifunguliwe basi ndio ile hali irudi. Sasa baadaye labda mganga amekufa, sasa ndio inabidi binti anabaki hivyo hivyo, hilo tengo halifunguliwi, sijui kuna process nyingi. Na zamani palikuwa jamii mbalimbali huwa zilikuweko na tamaduni zao za kuwafunga mabinti zao wasiingie katika mambo ya uzinifu. Kunafanywa kama tambiko hivi, yule binti analetwa, ile hedhi ya mwanzo yake inaletwa, wale manyanya wale wanachukua, sijui wanafanya nini, ile hedhi wanaifunga sehemu ndani ya kikebe, anaiweka. Siku ile wataka kumfungua, wanafanya sherehe, wanamfungua. Sasa kuna mambo ya sihiru rabt, watu wamefungiwa vizazi vyao, asiweze kuzaa, asiweze kuoa, asiweze kuolewa. Mambo ya uchawi huu upo. Kwa hiyo waweza kuona mtu maskini amekaa hana wazo la kuoa, na sio eti ni mgonjwa wa kiafya au nini, alifungwa yule mpaka atafute tiba za kuweza kufunguliwa. Na kuna dalili za mtu aliyefanywa hivi katika mwili wake na katika kulala kwake, anapolala anaota nini. Hizi ndizo sababu ambazo tafiti zinaonyesha na wanazuoni wameeleza zinapelekea mtu kutooa au kutolewa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.
Kidogo katika swala la punyeto, labda kuna makemeo fulani ama kuna hadithi fulani Mtume ameongelea, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba yapo wazungumziaji labda wengi hawajabainisha, labda kuna hadithi ambayo Mtume naye kusema, mfano kama Mtume alisema kwamba kuna sini hadithi hapa kwamba laana Allahu man ja'ala yadahu imra'atu.
Naam. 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 Kiufupi zipo hadithi auliza kuhusu swala la punyeto. Zipo hadithi dhaifu, hakuna hadithi sahihi ambayo Mtume amezungumzia hili swala. Huenda katika zama zake kulikuwa hakuna hili. Kwa hivyo haimaanishi kwamba kwa kuwa Mtume hakulizungumzia kwa hivyo lafaa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo katika dini hayakuzungumziwa, lakini katika hali ya kutumia tu akili utajua kwamba hili linaingia katika swala ambalo halifai. Zipo hadithi zozote zinazozungumzia mambo ya istimna ni hadithi ambazo wanazuoni wasema ni dhaifu, zimewekwa ili kukemea hili jambo ya kwamba mtu aliyekuwa akifanya mapenzi na mikono yake siku ya Kiyama atafuliwa mikono ikiwa ina mimba. Na kama hadithi hiyo inayosema laana Allahu nakihu yada, Allah amemlani anayejamiana na mikono yake. Hadithi kama hizi hazina mashiko katika dini. Ndio maana wanazuoni pia wakatofautiana kuhusu swala la istimna. Je, inaweza ikaruhusiwa kwa mtu ambaye hana namna? Watu wengine hupatwa na shahawa, ajui azimwage wapi, ikawa hana namna. Je, kwa dharura hiyo anaweza akafanya istimna? Kwa hiyo wapo baadhi wakaruhusu na wengine wakasema yeye kwa nini si aingie aoe? Kwa nini akimbilie katika swala hilo? Kwa hivyo almuhimu ni swala ambalo wanazuoni wamelikemea. Wabillahi tawfiq.